Rafiki yangu, ni kusalimu kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo tunataka tuangalie tunawezaje kushinda, tunawezaje kushambulia, tunawezaje kuondoa kila hofu inayokuja kwenye maisha yetu na kushinda kila siku. Maisha ya mwanadamu wa sasa ni mwanadamu ambaye hofu imetanda, hatua za maisha yake zimefungwa, kila anachojaribu kufanya haoni kama atatoka, kwa sababu hofu ina sauti. Lakini kitu cha kujua au cha kutakiwa kujua ni kwamba hofu ni hatari kuliko hata shetani mwenyewe. Hofu ni hatari kuliko adui yeyote unayemjua. Adui wa kwanza wa kuogopa ni hofu mwenyewe, kwa sababu ni adui anayotengenezwa na sisi wenyewe kwa kuona jambo tukalipa nguvu, tukihisi kwamba litatuharibu, litatushinda, litatuumiza, halitoleta matokeo, na sisi wenyewe ndo tumetengeneza hayo mazingira. Tunapounda picha, tunapotengeneza umbo la kitu, tunapotengeneza mazingira ya kitu ambacho kitu kile kile tukakipa nguvu ya kuona kina nguvu ya kutuangusha, ina maana tumesha kipa nguvu. Lakini nikupe, siku moja alikuwepo mtumishi mmoja anaitwa Elisha, alikuwa na mfanyakazi mwenzake Gehazi. Sasa siku moja walipokuja kushambuliwa, mfanyakazi wake akaanza, au tuseme mtumishi wake akaanza kuogopa, tutawezaje kushinda? Mbona watu ni wengi hivi? Hawa watatuua. Lakini akamwomba Mungu akasema, Mungu, naomba umfungue macho ili aone. Lakini alipomfungua macho aliweza kushangaa, walio upande wake ni wengi kuliko upande wa adui. Mungu anapokuwa anakupigania, unapoweka maisha yako kwa Mungu, ukamtegemea kila wakati, mimi nakupa uhakika utashinda. Wengi wameshindwa, hofu imeua wengi, imeua vipawa vingi, na makaburini sasa hatima za watu wengi sana zimezikwa. Kuna wengi walikuwa na ndoto za kuwa wahubiri wakubwa, wengine walikuwa na ndoto za kuwa mabilionea, wengine walikuwa na ndoto za kuwa viongozi wakubwa, lakini kwa sababu ya hofu leo wote wameshindwa. Kwa sababu kuna maneno waliwahi kuambiwa, kwa sababu waliwahi kukatishwa tamaa, kwa sababu kuna wakati waliambiwa hawawezi, au kuna wakati kwa sababu ya majaribu wakaona hawawezi, wakajiondoa kwenye ule mwelekeo. Lakini mwelekeo wako unapokuwa unatimiza kusudi la Mungu, lazima ujue kuna majaribu yatakuja, lakini ni kwa ajili ya kukulinda. Mungu anachomwazia mwanadamu ni mema bila kujali anapitia nini. Mwanadamu anayeenenda katika misingi ya Mungu, hata apitie jaribu vipi, lile jaribu si lengo la kumuua, bali ni lengo la kumtunza, huenda aweze kukua zaidi. Kwa sababu jaribu lisipokuja, yawezekana lingetokea baadaye umeshasimama ukaanguka. Lakini kumbe linaweza litokee mwanzoni ili uweze kuimarika, ili uweze kutengeneza misuli, ili uweze kutengeneza uwezo, ili uweze kutengeneza nguvu. Kwa majaribu sana sana yanakuwa ni mwalimu mkubwa ya kutuimarisha kiufahamu, ya kujua ni wapi tumejikwaa, ya kujua ni wapi tutengeneze, wapi tujenge, wapi tubomoe, nini tufanye, nini tusifanye, maamuzi gani tuchukue, nini tusichukue, au wapi tulionekana wazembe, ili tuweze kujirekebisha. Kwa hiyo maisha yako leo nataka nikwambie, unaweza kushinda hofu yoyote. Na hofu haipo na si kitu halisi, bali ni kitu umekijenga, ukakipa nguvu, ukakipa nafasi, sasa kinaendesha maisha yako. Ni wakati wako wa kubadilisha fikra. Ukiteka fikra na mawazo zikamtii Kristo, ukamwamini Mungu aliye juu anayekulinda na nguvu kuliko tatizo au hofu ulionayo, utashinda kirahisi. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Yesu mwenyewe anasema tukiweza kuangusha mawazo, tukateka kila fikra, mawazo na elimu inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, Tukapatiliza maasi yote tupate kusimama, ndipo hakuna adui atakayeweza kutushinda. Hofu ni adui mkubwa zaidi ya shetani. Usikubali kuacha maono yako, usikubali kuacha kusudi la Mungu, usikubali kuacha ile nguvu ya Mungu aliyoweka ndani yako, alafu ukaupa uoga nafasi wa kuharibu maisha yako. Mimi nakuombea dakika hii, hofu mwachie huyu mtu katika jina la Yesu. Sema wewe hofu, kuanzia leo huna nafasi. Mimi ni mwana wa Mungu, walio upande wengi wangu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Nimeshashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Mungu akubariki, usiogope lolote. Mungu anakupenda. Mungu anahitaji ufanikiwe. Anza kumtegemea, anza kutembea naye. Usimwache Mungu wa mbinguni, usimwache Bwana Yesu. Yeye ni msaada pekee wa maisha yako. Nawapenda. In Jesus name. Amen. Shalom.